Kiswahili, umeona wakuu wamekuja kusanyika hapa kwako, wewe una ujumbe gani?
Tumefurahi sana kupokea mheshimiwa liwali na wakuu viongozi wote wa sécurité ya province ambao wamekusanyika hapa juu ya kuangalia namna ya kutatua shida za usalama ambazo zinapatikana hapa. Tunashukuru na tunasema aksanti kwa sababu wamepima kuzungumuza na wamekamata mipango mbalimbali, na tunafikiri kama kwa siku zenye zinafika amani na usalama itaweza kurudia Sake.
Ujumbe basi kwa raia wako?
Ujumbe kwa raia wangu wa Sake na Kamuronza hata na territoire yetu, ninawaomba waweze kutulia. Wakuu viongozi wamewisha kupata habari za shida ambazo tunapata hapa Sake, na tunatumaini kama wataweza kutatua hii shida. Najua Sake ni mwingine ambayo inapatikana pembeni ya uwanja wa mapambano wa M23 na jeshi letu, alafu watu wote walikimbilia hapa, na tunajua kama rais wetu Felix Antoine Tshisekedi anafanya nguvu na gouvernement yote kusudi amani iweze kurudia. Alafu inafaa tunakuwa na confiance na tumaini kwa viongozi wetu, tuweze kuwasaidia na mahabari mbalimbali hivi waweze kupiganisha adui na hata amani iweze kurudia, kila mtu afanye kazi zake.
Alors, umegusia pia jambo kuhusu wale wa viongozi wa masomo ambao waliuliwa hapa juzi.
Wale viongozi wawili wa masomo vraiment tunasikitika sana kuangalia wale watu waliweza kuuliwa hapa, lakini katika habari ambazo viongozi wa sécurité wanatupatia na hata wakaaji, inaonekana kama wale viongozi walitoka ngambo ya Katoi kule Osso, wakafika ku barrière ya Mubambiro, alafu wakakuta yule muuaji jina yake Muhindo Pengere, naye ni ressortissant wa kule Kibabi ambaye anakuwa katika vita hapa, alafu akawachukua pamoja na pikipiki yao wakawapeleka ku bar la Gap, wakakaa pale, na katika usiku wakajielekeza, na katika usiku wakaweza kujielekeza, akawaelekeza kwake, sawa kama anaenda kuwapangisha. Baadaye kufika ndani ya nyumba yake akawaua na akakimbia. Donc tunawaza kama labda inaweza kuwa règlement de compte au wanaweza kuwa walikuwa na, anaweza kuwa aifikiri kama wana pesa ili hawezi kuwanyang'anya.